Kama nilivyosema kwa majina naitwa Matilda Samuel, natokea Kigamboni.
Mhm.
Niliwafuatilia, huwa napenda sana kufuatilia kwenye Facebook.
Okay. Mhm.
Nikawa nimeangalia nikaona kuna wadada wanatoa shuhuda mbalimbali.
Mhm. Na wewe pia.
Nikawa nimevutiwa.
Ehe.
Nikawa nimevutiwa nikajua hapa kwa Kilian ni sehemu salama. Kwanza kuna mkataba.
Mm. Ndiyo.
Mkataba wa kazi lazima umlinde mfanyakazi.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo hicho kitu ndo kilinivutia.
Mhm.
Nikasema kwa nini niendelee kukaa nyumbani.
Okay. Okay, dada Matilda, wewe una ujuzi gani?
Mimi kiukweli katika chuo nilisomea mambo ya ualimu.
Umesoma ualimu? Ah.
Nilifanya kazi lakini kutokana na changamoto mbalimbali sikuendelea na kazi, nikaamua kufanya kazi private.
Okay.
Then nikafungua daycare, lakini sasa mazingira
Aha.
yani hayapo mjini. Kuna ule yani wale watoto ambao ni sehemu ambayo watoto wazazi wanakuwa hawana umuhimu sana wa elimu.
Hawana uwezo pia wa kulipa.
Pia kulipa ada kubwa. Kwa hiyo imekaa muda mrefu bado ipo. Kwa hiyo nimejitoa nije nitafute hela, nitafute sehemu ya mjini kidogo, nienda kuuliza sehemu ni expensive kidogo, ni gharama.
Ehe. Okay. Wow, he, leo watu wawili wana ndoto za kufungua shule. Eh? Dada Jessica anataka aje afungue daycare, dada Matilda alishafungua. Wewe ulianzishia wapi?
Ila cha pili nilikuwa nataka pia nimesomea ushonaji. Nilikuwa nataka nifungue kiwanda yani ninunue cherehani nyingi niwe na wasaidia watu wanahitaji kushona.
Okay. Ehe.
Hayo malengo yangu mawili.
Unajua ni mjanja. Kwanza ukifungua hii shule yako hiyo, daycare hiyo, we mwenyewe zile nguo ndo unawashonea.
Za shule.
Zile za shule. Mtu anayemleta mtoto kwako, unaweka sheria lazima nguo pia achukue kwako.
Yani hivyo ndo vitu vyangu viwili, ushonaji ndio.
Na we mwenyewe ndio mshonaji. Yaani wewe ni bonge la mjasiriamali. Ila tu nafikiri hapo kwenye mwanzo ndio umekwama kwamba ulifungua hiyo daycare eneo ambalo halina watu ambao ni wapi?
Ilikuwa ni nyumbani yani Kigamboni, ilikuwa ndani kidogo.
Ndani. Hivi kuna maeneo mengine Kigamboni bado hayajaendelea eh?
Kichangani huko kuna
We, kunaitwa ni eneo, ni Kigamboni ya wapi? Panaitwaje?
unapita Dege.
Unapita Dege Beach. Kwa hiyo huko bado watu hawajaendelea sana.
Bado.
Okay. Kwa hiyo unafikiria baadaye kuihamishia wapi?
Kuhamishia nilienda kuuliza huku mwongozo huku.
Kuliko changamka. Ehe. Wakasemaje? Gharama ukaona ziko juu.
Zipo juu, utakuta labda frame tu labda wanataka 150,000 labda kubwa, chumba kikubwa kile cha kuanzia kwanza.
Mm. Mm. Mm.
150,000, alafu wanataka miezi 4 hadi 6.
Mm.
Lakini pale uhakika kwa sababu ni mchanganyiko.
Mm. Okay, kwamba kuna watu wengi. Na daycare unaanza na ni frame au ni nyumba? Nyumba kama hivi, yani nyumba nzima.
Unaweza ukaanza lakini ukitaka kupata kwanza hela unatakiwa utafute sehemu ya mjini alafu baadaye ndio ukajenga.
Mm. Ndio
Maana kupata nyumba kama labda ununue au kiwanja utakuta kipo nje ya mji.
unapanga nyumba bwana.
Nyumba nzima.
Hey, kwa sababu yani kwa kupanua mawazo yako, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwalimu. Na una utaalamu wa kufundisha watoto na kukaa na watoto. Huo ni mtaji mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mtaji wa pili ambao unaweza kuufikiria badala ya kuanza daycare na frame. Frame ni kama ushonaji, unaweza ukawaza frame au biashara zingine za kuuza nguo, lakini kama ni watoto lazima upate nyumba, kwa sababu wale watoto wazazi ambao wanawajali watoto wao hawatakubali kumleta mtoto kwenye frame kwa ajili ya daycare.
Ndio. Ndio. Nyumba kubwa. Okay. Hapo
Kwa hiyo lakini pia wazo lako tafuta kwanza kianzio.
Kianzio.
Unaweza ukapata hata mtu ambaye anaweza kukubali mkaingia share. Yaani kwa mfano hiyo nyumba, gharama labda za kupanga nyumba akachangia, na wewe si una ujuzi wako na utakuwa umeshakusanya hela kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukianza daycare ikiwa ni nyumba, hata mimi mwenyewe nitajisikia usalama kumleta mtoto wangu.
Kuleta mtoto. Okay.
Si unaelewa?
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo ili wazo lako liweze kuleta faida na tija, usiwaze kuanzia frame. Yaani biashara yako sio ya kuanza na frame, ni ya kuanza na nyumba.
Frame. Sawa sawa sawa.
Nyumba tu ya kawaida kabisa, sio lazima iwe nyumba sio ya ajabu. Alimradi ni nyumba, kuna mazingira yamekaa vizuri, kuna vyumba ambavyo watu watacheza, kuna sehemu sijui watasomea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni nzuri sana. Na kuna watu ambao wako tayari kusapoti mawazo kama haya.
Kwa kweli nashukuru kwa ushauri huo.
Umeona? Huwezi jua, yani huwezi kujua kabisa. Ila ni wazo zuri sana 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 sana.
Kwa kweli.
Na uzuri hilo sio wazo tu, we mwenyewe ndio una mtaji tayari, elimu unayo, umesomea.
Ndio. Na watoto ninao kwa kweli.
Na watoto unao tayari. Kwa hiyo sasa hivi usifanye haraka.
Huku kwetu walimu mara nyingi tunawaweka kwenye kitengo cha malezi kwa sababu ni watu ambao wana uwezo wa kulea watoto.
Ndio.
Unajua mwalimu ni mlezi, eh?
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo wewe utaenda kazini hapa kama mtaalamu wa malezi, sababu utakuwa una uwezo wa kukaa na watoto, kuwasaidia homework, kuwalea vizuri.
Ndio.
Ndio maana hata una hilo wazo la nini? La daycare.
Ndio.
Sasa fanya kazi, usiwe na haraka, usikimbizane.
Hapana.
Una familia?
Sawa sawa. Ndio.
Una watoto, una mume?
Mtoto mmoja.
Mume?
Wanaume hapana.
Mume hapana. Ni single mother. No problem. Haya maisha sasa hivi yameshakuwa ni kawaida. Huwezi kulazimisha. Kama unaona mambo hayaendi utalazimisha?
Ni kweli.
Hapana. Kwa hiyo mtoto umemwacha wapi?
Kwa bibi yake.
Kwa bibi. Kwa hiyo maana yake kumbe una nafasi nzuri ya kuweza kumsapoti mtoto wako akiwa kwa bibi yake na wewe ukafanya kazi.
Ndio.
Yaani ninachosema usiwe na haraka.
Ndio nimechukua.
Ukipata hii kazi ni kazi nzuri sana kwa sababu unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, huna bili, huna kodi, huna nini.
Ndio nilichofikiria.
Weka hela yako ya kutosha ili unapotoka kwenda kuanzisha hiyo mradi wako wa nani, wa daycare, uwe uko vizuri.
Wako.
Huo ndio ushauri wangu.
Nashukuru sana kwa mawazo.
Sawa eh?
Nashukuru sana.
Haya, mimi nakutakia kila la heri. Cha muhimu ni kukumbuka tu ili ufanikiwe kazi.
Asante sana. Kufanya kazi, kazi.
Yaani wewe fanya kazi. Yaani hawa watu wana hela. Hawa mabosi wana hela, ila tu wadada wanakuwa na haraka. Anataka atumikie mabwana wawili kwa wakati mmoja. Yaani huku wewe unawaza mambo yako, unawaza sijui mtoto, unawaza sijui daycare, unawaza sasa uko ndani ya huko hawezi kwenda.
Hutoenda.
Yaani huko ofisini kwa watu unatakiwa pale ufanye majukumu ya bosi wako.
Ndio.
Utakapotoka pale ndio utakuja kuanza kufanya mambo yako. Hata wakati mmoja usiruhusu bosi aone kwamba kuna vitu haviendi sawa.
Haviendi sawa.
Hata hiyo sisi tunaposema huyu dada ni professional wa malezi, basi iweze kuleta maana, akuone kweli uko tofauti na hawa wadada wa mtaani.
Smart.
Sasa unakuta watu wenye ambao walishakuwa na majukumu kama wewe, akifika kazini akili haitulii. Anaanza kuwaza mambo mengi, yuko juu juu. Bosi akikuangalia anasema jamani, mmeniletea professional gani? Mbona simuelewi? Kwa hiyo itapelekea wewe uone labda hata Wadada Center sio sehemu ambayo ulikuwa unafikiria ni sahihi, lakini sio kweli, ni wewe unachanganya mambo. Sasa hivi akili yako ifocus kwenye kazi, fanya kazi vizuri, hakikisha bosi wako anaridhika, atakupa hela. Baada ya muda utapata fungu lako ambalo unatafuta, utaenda kuanza maisha yako mengine.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, dada Matilda, karibu sana.
Nashukuru sana, nimekaribia.
Haya. Haya, dada Susan unatakiwa ukae pale. Alafu dada Jessica.